A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi nyote mnaonisikia, mlioko online na walioko wapi na watakaopata pia audio baadaye, wote nawasalimia kwa maamkuzi ya peponi inshallah, na sisi ndio waja wa peponi. Ni fursa ingine na nafasi ingine aliyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa uhodari wetu. Kuna wengi wanatamani wawe na sisi sasa hivi, lakini kwa dhurufu fulani na fulani hawakuweza. Sisi tulioweza kuingia na kuweza kukutana, japo hatuonani kwa sura, lakini nyoyo zetu ziko pamoja, ni taufik min Allah. Na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan ya Rabbi. Ndugu wapenzi, mada yetu inasema ni yapi tunayoyafuata. Tunafuata mambo mengi, tunatembea kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala sana, na hata kama tuko majumbani tumekaa, tuna mengi tunayafuata. Ikiwa tuko safarini, tuna mengi tunayafuata. Lakini ni yapi yanamridhi nani? Ni ya sawa au sio ya sawa? Ndugu wapenzi, sisi ni Waislamu na tuna mwendo wa maisha yetu hapa duniani. Hatuendi tunavyotaka, hatufanyi tunayoyataka, wala hatuna ruksa hata ya kuyachukia yale tunayoyachukia mengine kwa nafsi zetu. Kwa hivyo, vipi tunaishi? Yapi tunatafuta, yapi tunafuata, na nini pia tusifanye, na njia gani tusiifuate? Yote haya yameelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake kitukufu. Ndio kila siku mimi nasema Qur'an al-Karim ni syllabus ya maisha yetu, ni manhaji rabbania, sio manhaji ya mzungu wala mhindi wala mchina wala mwarabu aloitengeneza. Hii ni manhaj, ni syllabus rabbania. Allah katuwekea mpango wa maisha. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa onyo kubwa, kwanza tuanze kuona kubwa sana kwetu, aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikumun nara waquduha an-nasu wal hijara. Hakusema ya ayuhan nas kama pale alivyotuambia nimewaumba nyi watu, lakini hapa ya ayyuhalladhina amanu, ikiwa mimi na wewe na mwingine tunajiita waumini, tumeamini, tumekubali, tumesalim nafsi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hizi habari ndio tunapewa. Kuwa anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu. Na watu sio wale tu wa karibu, familia, lakini kila mtu ni mtu wetu, kila binadamu ni wetu, kila mtu kwenye ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wetu. Tuokoane, tusaidiane, tusogezeane karibu kwenye milango ya toba na milango ya sawa. Kwa hivyo basi, vipi tuziokoe nafsi zetu na za watu wetu ili tusifanye mabaya, tusitembee njia mbaya, tusifuate mabaya, tusiyapende mabaya. Kila vile tukiishi siku moja fi hadha dunia, mengi machafu yanakuja, wana invent, wanagundua, wanayajenga, wanayafanya. Halafu mimi na wewe tukasema ni maendeleo, watoto wetu wakasema ni Islami, kila kitu tukakitia kwenye grupu ya Islami. Uislamu gani uliokuja baada ya Uislamu wa kweli umetimia? Aya zote zimekamilika?
Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote yamekamilika? Hasa Islami gani ukisema unayoifuata? Lazima ujiulize, imeletwa na nani? Imeanza lini? Na pia ndio pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema baada ya kuwa ashatupa onyo kuwa tujiokoe na moto, na wanaokwenda motoni ni wale waliofanya kinyume ya sharia ya Kiislamu, kinyume na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado kwenye Surat al-Baqara aya ya 120 Allah pia anatupa indhar. Usiseme ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaambiwa yeye kwa sababu Qur'ani ilishuka kwake, yani mwalimu, lakini mwalimu akawafundisha wanafunzi ambao ni sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabia millatahum, hawatopumzika, hawatona raha, hawatokubali hao manasara na mayahudi ila sio uingie chachi, sio useme kuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, Mwenyezi Mungu ni Nabii Isa, wala we Yahudi uende ujipige na ukuta ati unasali. Hawataki hayo, hawatapumzika, hawatoona raha mpaka tufuate mila zao. Mila zao ni kinyume na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulipokuja Uislamu ulifuta kila kitu iliyokuja kabla yake. Qur'ani ni njia moja na tauhidi ni kusema kuwa Allah ni mmoja, la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Leo vipi sisi tunafuata mila zao bila ya kujijua au kwa kusudi? Mila zao ni maisha yao na yote wanayofanya wao, na sisi tukawaiga tukafanya kama yale, na asiyefanya akaonekana mjinga, akaambiwa hajaendelea, akaitwa mshamba, kwa sababu walioyapenda mambo ya Mayahudi na Manasara wakaenda mwendo wao, mavazi yao, staili ya maisha yao, malezi ya watoto, malezi kama yao, yote hayo. Uislamu una mambo yake, ndugu wapenzi. Uislamu una mwendo wake. Haki imekuja, haki imekuja, hakuna kulazimishana. La ikraha fi din kad tabayyana ar-rushd. Haki imekuja kututoa kwenye kiza la ukafiri la kuabudu masanamu na mizimu na kuabudu binadamu na ushirikina wa aina nyingine wowote au kumshirikisha Allah kwa kitu chochote. Huu ndio Uislamu. Leo mangapi tumeyashika ya mila zao? Njia gani tunapita? Tunasherehekea mabirthday mpaka mwanamke ashafika miaka 70, miaka 80, miaka 60 bado anafanyiwa birthday. Hata haya hatuoni, hata vibaya hatuoni. La, birthday si mila ya Kiislamu. Wanaofanya wanafanya basi. Ikifika birthday yako jiulize, mwaka mzima vipi umebadilika? Mangapi mazuri umezidisha na mangapi mabaya umeacha? Na zikifika pia birthday za watoto, tukifanya birthday tunaigiza mila zao. Kwa hivyo sisi hatufanyi birthday, mutanisame, lakini hatufanyi birthday, si katika mila za Kiislamu. Ile siku mtoto wako uliza, leo kafika miaka 5, 6, 3, 10, 20, mangapi umemfunza? Yaliyokuwa ya kheri yashike, yaliyokuwa mabaya yaache. Huku ndo kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, amefika tena mwaka mwingine. Hatusherehekei maanniversary. Jiulize, miaka uliyoolewa, vipi ndoa yako? Vipi na nyumba yako? Vipi na heshima yako? Vipi wewe mwanamke unataka kuwa mwanamke wa aljanna? Vipi uko na maisha ya ndoa? Na hakadha wanaume na mengi. Leo mila ngapi tumezishika? Mapambo yao tumejipamba sisi na tukaambiwa ni tabarruj. Mwanamke kutoka amejizayin, ametoka amejaza maji hina, wa hawana hina, si tukazidisha. Watu wakatia hina mkono mzima na mkono wote uko wazi, kila mmoja anauona. Si uchi huu, si dhambi hii, si zina huku kuzini, kila anayekutamani kwa hina yako. Mikiaji, Waliokuwa Wakristo wa kweli hawapaki mikiaji tunazopaka sisi Waislamu. Inasikitisha sana wallahi alazim. Wala mambo wanaoyafanya, mavazi tunayovaa sisi tukasema maendeleo, ni mila zao, ni fashion zao, lakini wao hawavai, hawavai kabisa. Sisi tukazidisha. Na mangapi ya Kiislamu tumeacha na hatuna hata habari nayo, hatuzijui hata tarehe za Kiislamu wala miezi ya Kiislamu, lakini manyuya tunayajua, sijui ma Christmas tunayajua na tunasherehekea. Wao mliwaona wakisherehekea kufunga Ramadhani? Walisherehekea kufanya al-Eid? Hawakusherehekea chochote, wala hata hawajui lini alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawana hata habari, hawataki hata kujua. Lakini sisi tukafuata mambo yao. Kwa hivyo hawatapumzika, walan tardha, hawatoridhika, hawatofurahi mpaka sisi tufuate, na mengi tumeyafuata. Mwenyezi Mungu atuhidi. Njia gani au ni yapi tunayoyafuata? Ya kwetu au ya watu? Hayatuhusu sisi, tunataka tufe ni Waislamu. Nabii Ibrahim hivi ndo akawahusia watoto wake, wala tamutunna illa wa antum muslimun, musife ila ni Waislamu. Leo unachanga mbichi, mbivu, nzuri, mbaya, vipi utakufa na wewe ni Muislamu na huku umebeba dhambi umesitia ndani ya kapu yako? Ibada, ndugu wapenzi, kuzifanya saa nyingine ni wepesi sana. Ukainuka ukatawadha, ukasali, ukafungua masafu ukaisoma, ukenda alhaji wal umra, ukatoa sadakat, ukatoa zaka zako, mara nyingine inakuwa very easy na unafurahi kuzifanya. Lakini baada ya kuzifanya alafu je? Maana ibada kuzihifadhi ndio kazi kubwa, na kuziendeleza na kuzihifadhi na kuziweka na zisipotee ni muhimu zaidi kuliko kuzifanya. Wangapi wanasali, wakisha kusali wanafanya nini? Juzi watu walitoka alhaj na kutupa mapesa chungu nzima, wanakwenda alhaj, lakini walivyorudi sasa ndio watajulikana hija yao imekubaliwa wala la. Amali ni pale baada ya kuzifanya ndio uzito wake na ndio natija yake, lakini sio tu kuzifanya na huku tumeshika mengine mabaya mabaya mengi, dhulma, sijui nini, ushirikina, balaa, vita, ugomvi, hasadi, chuki, dhulma, alafu tukajiita sisi Waislamu. Waislamu kwa sababu sasa hivi fitra ni ya Uislamu, lakini Waislamu jina, sio wale Waislamu waliokuwa wanasifiwa ni waumini. Man amana wa amila salihati thumma ihtada. Kwa hivyo leo imefika karne ya ngapi tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka? 1440, 1445 itaingia sasa. Baada ya siku mbili tatu unakuja mwaka mpya wa Kiislamu. Usiseme mwaka mpya wa Kiarabu. Waarabu hawana mwaka mpya, hawana mwezi mpya, ni wa Kiislamu. Vipi sisi tutakuwa, nini ya kufanya? Inshallah tutakumbushana tokea hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka, sio kuondoka, lakini tokea alivyohama kwenda Madina, hisabu zikaanza kalenda ya Kiislamu kwetu. Tokea tuufahamu Uislamu, ni mangapi mazuri tuliyoyafanya na kuyahifadhi inapofika mwaka mpya wa Kiislamu. Sio kusherehekea kwa kupika na kula na jiulize nafsi yako, kila mmoja ana sherehe yake. Mwaka jana mpaka mwaka huu Mwenyezi Mungu kanipenda, kanipa umri, kanipa siha. Nimefanya nini? Nimetanguliza nini? Bado nia yangu nataka kufanya nini mpaka siku ya kuondoka? Maana hatuijui. Siri anayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni muda gani tunao baada ya leo? Ni masaa, ni masiku, ni mawiki, mpaka hapo tuondoke. Nia yetu ni nini? Tunaingia kwenye mwaka mpya, Mwenyezi Mungu akitufikisha, tunaingia kwa nia gani? Nia tu ya kuwa mimi naishi tena? Nia tu ya kuwa umepewa tena umri? Kila nayepewa umri kuna sababu za kupewa. Kila siku mpya kwetu ni zawadi. Mabaya tuliyoyaacha ni mangapi kutoka mwaka jana mpaka sasa, na nia yetu ni nini kwa mabaya ambayo Labda wengine washatilia nia, nitamuonyesha mimi mwezi ujao, ataona adabu yake, nitamfanya hivi, nitamfanyia vile. Mabaya bado tunayo na kila siku tunazidi kuyafanya na kusema ni maendeleo. Nasema na yote hayo mabaya sio katika dini yetu, sarahatan si katika dini yetu. Dini yetu ina mambo mazuri, inapenda uzuri, ina mambo masafi, inapenda usafi, sio usafi wa mazingira na nguo, lakini usafi wa nafsi. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku tutarudi kwa Allah na nafsi ziko safi kama wakati zilipoletwa duniani. Mwenyezi Mungu atujalie. Basi tunamfuata nani ndugu wapenzi? Tunafuata njia gani? Tunamsikiliza nani? Tunampenda nani? Yapi muhimu kwetu katika maisha yetu? Maisha ya dunia ni mafupi, yatakwisha anytime. Kufa haitaki kuugua, kufa haitaki uwe mzee. Tuna wazee wengi na vijana wametuondokea. Kufa ni wakati kutimia, hisabu kukamilika ya duniani, tukaondoka tukenda kwenye maisha ya kweli. Na huko kuna mambo, kuna masuala utaulizwa, na masuala wenyewe pia tushaambiwa ni yapi. Kila mmoja anajua maisha yake na yale anayoyafanya. Yangu mimi na yako hayafanani. Japo tunasali, mimi nasali, wewe wasali, mimi nafunga, wewe wafunga, lakini nia zetu tofauti na tunavyofanya amali zetu pia tofauti. Japo rukuu ni hiyo hiyo na sujudi ni hiyo hiyo na sura ni hiyo hiyo, lakini kila mmoja anajua vipi anaswali na kwa nini anaswali na hala anazihifadhi swala zake baada ya kumaliza, au tunazigawagawa bure bure. Haina maana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mkimwona mwanamume anatembea masjid, jueni imani anayo, maana hakuingia kwingine, ameingia masjid. Lakini akitoka ndio mambo yanaanza, hisabu inaanza kuandika, inaanza kuandikwa. Pale yuko msikitini, yuko kwenye kheri, anaandikiwa kheri tupu kwa kuwa anasali. Hakwenda kuimba, hakwenda kucheza, hakwenda kutafuta usabasi. Lakini akitoka pale sasa, yale anayoyafanya ndo hisabu itaanza kuandikwa, ni nzuri itaendelea, wala na mbaya itaandikwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia anatuuliza masuala mara nyingine fil Quran. Al-Baqara 85, Allah anasema afatu'minuna biba'dhi alkitab wa takfuruna biba'dh, hali nyinyi munaamini tu baadhi ya aya na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyakufuru mengine au kuyadharau mengine au kuyapita mengine ukafanya huyaone. Alivyotuambia ile aya kuwa hawatapumzika Mayahudi na Manasara. Hii aya haikushuka jana wala juzi, tunaisoma, tumeihifadhi, lakini kuifanyia kazi bado tumeshikilia. Ina maana hatukuamini maneno yale ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hal tunaamini nusu na nusu ya nani? Kitabu ni chetu chote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nini jazaa ya hao ambao watafanya hayo mabaya? Tuendelee kuisoma mpaka tumalize. Aya inatueleza jazaa watakaodharau na jazaa watakaofanya yaliyokubaliwa. Basi je, tuko tayari kwa hiyo jazaa iliyokuwa nzuri? Tusichague ndani ya Qur'ani, tusichague hizi mimi nitafuata na hizi ni nzito. Hakuna kizito kwa Mwenyezi Mungu. Aliyotueleza tuyashike ni mepesi tukielekea kwake, na aliyetuambia tuyawache yale pia ni mabaya kwetu, tukiyaacha ndio maisha yanakuwa na maana. Tuachane nayo mambo ambayo tumekatazwa. Tunashindana na nani, ndugu wapenzi? Ni yapi tutakayoyafuata? Ni yapi tutakayoyashika? Ni yapi tutakayoyazoea? Wenye dhambi mengi, yenye dhambi tunayafanya mengi, ya laana tunayafanya bado mengi, ya bid'a tunayashikilia na mengi mengine, hata kama tunayapenda au wazee walikuwa wakiyafanya, hao wote kesho watatukimbia. Unasema babangu akifanya, mamangu akifanya, babu yangu kakifanya.
Unaambiwa wazee wako kweli, wabilwalidaini ihsana, lakini wakikuamrisha mabaya usiwafate. Hujakataza kuishi hata na mamako alokuwa bado ni Mkristo, lakini asikupeleke chachi, asikukataze kusali ukamsikiliza, ati unataka radhi zake. Hapa hakuna stori ya radhi, unafata dini yako. Kwa hivyo hata yale tuliyoshikilia mengi ya bid'a, mengi ya laana wanawake tunayafanya na tunayajua, na tunayajua. Leo imefika hadi tunajibadili yale aliyoapa Iblisi ndani ya Qur'ani, akamwambia Mwenyezi Mungu, nitawaingilia kila njia mpaka mwisho wajibadili umbo lao. Leo watu wanabadili umbo lao, njia gani tunafuata isipokuwa njia ya shetani? Shetani kesho ataturuka, wala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, mimi mliniona, zilaumunu nafsi zenu, mimi niliwafanyia asbab na nyinyi wenyewe mkazichukua. Kwa hivyo yote waliokuwa wakifanya na sisi tukawaiga, watatukimbia kesho. Mamako anakupenda atakukimbia, mume wako atakukimbia, ndugu yako, rafiki yako, kisha utasema kwa nini nilichagua fulani kuwa khalila, kanipoteza. Lakini sasa wapi njia kule ya kupita nzuri? Hakuna njia, iko hapa duniani ndugu wapenzi. Basi nini nia zetu kwa huu mwaka mpya ndugu wapenzi, au haya masiku yaliyobaki pia kabla ya kuingia mwaka mpya? Tunayo masiku ni mengi, hata kama ni kesho, kesho kutwa, mwezi unaandama, lakini bado kwa binadamu dakika ni nyingi kwake, maanake hiyo dakika ndio umri wetu. Lakini tukawa hatujafahamu kuwa dakika ndio umri wetu. Katika dakika binadamu anakuwa binadamu, yuko hai, anaitwa kwa jina lake, na katika hiyo dakika anakuwa mwingine, anakuwa maiti, anaitwa maiti. Basi nini nia zetu kwa huu mwaka mpya na hizi siku tulizonazo, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa fursa ya kuishi, anatupa tena fursa, fursa iko kwake. Tukikosa, tukitubu, tukirudi, anatupa fursa. Kila tukilala, tukiamka, tukishinda, anatupa fursa. Lakini ni yapi tunayoyafuata ili tuziokoe nafsi zetu na za wenzetu na balaa za moto wa kesho? Tunauogopa moto na Mwenyezi Mungu asituonyeshe wala hata vuke lake tusilipate. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama kwenda Madina, maana makafiri walikuwa wana plani ya kumuua. Wengine wasema muweni, wengine wasema mtoeni kwenye mji, wengine wasema mfungeni, lakini mwisho wakasema bora tumuue tumalizane naye. Lakini wao wanapanga na Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Kwa hivyo yeye alihama kutoka Makka kwenda Madina kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi mahamisho yetu ni yapi? Hijra yake ilikuwa ni kutoka Makka kwenda Madina. Hijra yetu sisi ni kuyakimbia masia, ni kuyakimbia mabaya, ni kukimbia ugomvi. Waliogombana wapatane, wamalizane, watakuwa wamehama kutoka kwenye kiza cha vita, wataingia kwenye nuru ya kupendana. Yote mabaya tuliokuwa tukiyafanya tuyaache. Huku ndio kuhama kwetu. Hatutahama tu mji, maana kuna kuhama mji, kuna kuhama nyumba, kuna kuhama chumba ndani ya nyumba yako. Leo utalala huku, kesho utalala kule. Leo hili linakuwa jiko, kesho itakuwa sitting room, na sitting room itakuwa jiko. Ma mushkila nyumba yako. Lakini kuhama kwetu sisi sasa kunatakikana ni kuyaacha mabaya, kuacha ukibri, kuacha ujuaji, kuacha ugomvi, kuacha roho chafu. Kuhama kwetu ni kusafisha nafsi, tukayatoa machafu yote na mabaya tukayatupa, halafu tena tukajaza imani ya kweli na mapenzi kwa kila unachokiona fi hadhi dunia. Leo binadamu hutaki kuwaona. Je, usowaona walioko kwengine mbali utafanya nini? Kwa hivyo makafiri wakafanya plani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa ruhusa kuhama na kwenda Madina. Kuhama kwake kwenda Madina ikawa ni kheri sana sana sana. Miaka 10 alokaa Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuko kwenye amani, wanakutana nao wale makafiri wakenda majihad, lakini tena akawa na salama na wale makafiri wa Makka. Masia na shirki na yote tuyaache sasa, time is up. Tunangojea nini? Mpaka lini? Unasema mi bado.
Mie bado sijamaliza, mie bado sijamaliza. Hatumalizi wapenzi, lakini maisha yanamalizika. Kazi za dunia ukiondoka wewe watazishika wengine. Wangapi wamekufa? Walikuwa mawaziri, walikuwa wafalme, walikuwa mameneja, wamekwenda. Waliokuwa wake ndani ya majumba, waliokuwa waume ndani ya majumba, waliokuwa watoto, wamekwenda. Lakini maisha yanaendelea. Viti vyao vimekaliwa na wengine, majumba yamerithiwa na wengine, wake wameolewa na waume wengine, na waume wakaenda kuoa na wake wengine, saa nyingine visichana vidogo vidogo. Kwa hivyo maisha yanaendelea, sisi ndio tutamalizika. Usiseme bado, hatuna bado. Kilma bado iondoke kwenye fikra yetu. Tubadilike, tusiwe kama majabali yasiyobadilika ila ufike wakati wa kiyama. Majabali yote yataruka kama usufi, kama pamba. Utayaona hayo yanaruka kama plastiki, karatasi nyembamba ya plastiki. Ukiweka kwenye upepo inarushwa hiyo, inakwenda kilometers na kilometers. Majabali tangu siku Mwenyezi Mungu kayaumba yako jamed, yako sawa sawa, yamesimama vile vile. Lakini itafika wakati majabali pia yataondoka, yatarushwa. Na hivyo na sisi tusijifanye kama majabali tukashikilia dunia kama dunia hii ni yako, kama ambaye hautaondoka. We ukawa ni mwenye kujipeleka kubaya mpaka miaka ikenda, masiku ya kesha, ukaja kuondoka duniani bado uko kwenye yale mambo ambayo uliyokatazwa, njia uliyokuwa umeambiwa usiipite. Na njia hiyo ni ile ile tunaiomba mara 17 kwenye sala. We unaomba siratul mustaqim, alafu unakwenda ifuata ya shetani iliyokombo, unaifuata ya marafiki iliyokuwa imejaa miba na misumari, unafuata njia iliyojaa tope na uchafu. Usifikiri ukiomba sirat unaomba sirati ya al-akhira. La, sirati tumeikanyaga hapa ndugu wapenzi, tunatembea kwenye sirat hapa itufikishe mpaka peponi. Ikiwa hatukutembea hapa vizuri duniani kwenye hii njia tunapita, unafikiri tutafika wapi? Wao ukitaka kwenda mahala fulani, sisi tuko Omani, ukitaka kwenda Dubai kuna njia maalum ya kukufikisha Dubai. Ukipita njia nyingine haufiki Dubai, utafika kwengine. Walioko Mombasa wanataka kwenda Kisauni, washiki njia ya Likoni, wanashika njia ya Nyali Bridge waende Kisauni. Anayekwenda Nairobi pia hivyo hivyo, ana njia anaijua yaenda Nairobi hii. Akifika Nairobi anataka kwenda Kisumu, Nakuru, Eldoret, anauliza njia ni ipi, anaonyeshwa. Hafungi macho tu akaingia ndani ya gari akatokomea. Leo kwa nini tunajitokomeza akhera bila ya mpango, bila ya kufuata iliyokuwa tumeambiwa? Ni yapi tunayoyafuata na kuyatafuta? Kwa hivyo lazima tujue, tusiwe kama majabali tumesimama hapo hapo, hatuteteleki kidogo, hatubadiliki, hatuachi mabaya. Wanaosherehekea mwaka mpya wa kizungu huwa wanazidisha maasia tu, hiyo ndio furaha yao. Waulize wenda wapi New Year Eve? Wanakwenda mahoteli, wana mix wanaume wanawake, madisco, maulevi, manini manini. Nani aliyokwenda kusherehekea New Year ya Kikristo akasema mimi leo nitakwenda msikitini? Hakuna. Kwa hivyo ukienda kusherehekea mambo yao utafanya kama wao, wao kwa wao adi, it's okay. Sisi mwaka mpya wetu wa Kiislamu kusherehekea kwake haitaki uende msikitini, haitaki uende mahala, ndani ya nyumba yako unajiuliza, neema alizonipa Mwenyezi Mungu mpaka wakati huu nimezitumia vipi? Nimezishukuru vipi? Nitakwenda ulizwa mimi juu ya maisha yangu na mambo yote. Pesa nimepata, nimezitoa wapi? Nimezifanyia nini? Watoto wangu nimewalea vipi? Tutaulizwa jamani. Masuala ndio hayo kwenye mtihani wa kesho. Lakini Waislamu waliokuwa waumini huwa wanajiuliza, ni yapi ya kheri niliyofanya ili nizidishe, na yapi mabaya ili niyaache, nitubu na kuzidi kutafuta ilmu ya dini. Lakini katika hao Waislamu, nimesema hapa Waislamu waumini, maana kuna Waislamu Waislamu na Waislamu waumini. Sijasema mimi, Mwenyezi Mungu kasema innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, na sifa nyingine.
Kwa hivyo ikiwa sisi ni Waislamu jina, ndio wale tunaokwenda New Year tukasherehekea kizungu, ndio wale tunaofuata mila zao na mambo yao. Lakini tukiwa wale Waislamu halafu na sifa ya waumini, basi wale hawasherehekei vitu hivyo, hata kama tulikuwa tukisherehekea, lakini tukajua hii ni dhambi, haya ni mabaya, tulikuwa hatuna ilmu, tulikuwa wajinga. Lakini tutakaa wajinga mpaka lini? Ujinga una mwisho wake. Lazima tusome, tusome tujue, ili tufanye mema. Inahitajia ilmu ya dini, ndugu wapenzi. Tusikae kila siku wajinga, sisi dini yetu hatuijui, na kazi tunakwenda kuisomea ili tuwe doctor, tuwe engineer, tuwe pilot. Utapewa ndege na nani kuendesha kama wewe hukupasi mtihani wako wa pilot? Nani atakupeleka hospitali ukatibu wagonjwa, uwapige shindano uwaue kama wewe hukusomea udokta ukawa umepasi? Nani atakupeleka madrasa, shule ukasomeshe watoto wao ikiwa wewe hujui, hukusomea ualimu? Sitakwenda koroga mambo tu. Sasa leo tunayakoroga mambo ya dini, wapenzi. Mwenyezi Mungu atuhidi, atusamehe. Ilmu ni ufunguo wa kila khairi. Ilmu ni ufunguo wa pepo na wa dunia. Ilmu ni ufunguo wa mapenzi. Ilmu ni ufunguo wa kujua njia gani uifuate, mambo gani uyafanye. Ilmu itakwambia haya mabaya yaache, utayaacha. Haya mazuri utayafanya na utayazidisha. Kwa hivyo ili tufuate mema au tufanye mema, inahitajia ilmu ya dini. Kama pale tunapotafuta ilmu ya dunia ili tupate kazi bora, mishahara mkubwa mwingi, alafu maskani nzuri, uwewe mudir, mudira, manager, waziri, ili uwe rais. Lakini kwatakikana ilmu. Hakuna kitu hakina ilmu ndani yake. Hata mapishi, ili tupike chakula kizuri, lazima tufuate njia ya sawa. Tutafute ilmu ya kupika kile tunachotaka kukipika, au taharibu. We hautaweza kula na wenzako hawataweza kula, chakula kitakuwa kibaya. Cha chumvi utatia sukari, cha sukari utatia chumvi, au utazidisha sukari nyingi, chumvi nyingi, masala mengi, kitakuwa chakula hakina taste. Kila kitu kina ilmu yake. Tuangalie hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamuumba Nabii Adam alayhi salam, baba yetu. Hajamwambia ya Adam inuka usali, ya Adam funga. Sala si ndio muhimu, ndio nguzo ya dini kubwa? Lakini la, alimfundisha majina. Wa allama Adam al-asma, akamfundisha majina. Usitake kujua kwa ukaidi wako alimfundisha majina gani? Ya chakula au ya miti au ya nguo au ya viatu au ya mabegi? Ilmu. Nasema ilmu ni muhimu, kwenye kila kitu kuna ilmu. Kwa hivyo akamfundisha ilmu, kuonyesha ilmu, mwenye ilmu ndiye aliyetukuzwa, mwenye ilmu ndiye mwenye daraja. Kawapa daraja wenye ilmu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika Qur'ani tunaona visa vingi walipewa ilmu na hikma. Ilmu na hikma itakuja. Al-Khidr kwenye surati Al-Kahf, Nabii Musa alayhi salam aliambiwa nenda mahala fulani, sio yasema wajua kila kitu, ilmu yako kubwa, basi nenda utakutana na mja wangu. Akenda akamkuta Saidina Khidr aliyepewa ilmu na Allah, si ilmu yake. Nani mwenye ilmu yake? Hakuna aliyekuja na ilmu hata mmoja. Profesa yoyote, shekhe yoyote, nani yoyote unayemjua hakuzaliwa na ilmu, lakini Mwenyezi Mungu kampa ilmu. Na Mwenyezi Mungu humpa ilmu anayempenda, humpa akhira anayempenda. Lakini ikiwa dunia, kila kitu kimepewa dunia. Hata mdudu chungu ana dunia, anaishi. Hata wadudu wenye kuuma watu na kuwadhuru wana maisha duniani. Wa nchi kavu, wa baharini, wanaokwenda juu ya anga, wote wamepewa dunia. Kila kitu kimepewa dunia unachokiona, na vingi hatujaviona. Lakini waliopewa dini ni wachache. Kwa nini? Hakuna ubaguzi hapa, Allah hapendelei. Lakini inakuwa wewe mtu unajisogeza kwa Allah kuitafuta ile ilmu. Ilmu yatakatafutwa, ilmu haitutafuti sisi. Na leo bado imefika time ilmu iko ndani ya majumba yetu, imetufikia kuonyesha umuhimu wa ilmu. Mwenyezi Mungu akajalia binadamu akapata akili ya kutuletea ilmu ndani ya simu, ilmu ndani ya television, ilmu ndani ya maredio.
Ilmu ya watu wanakwenda majumbani kusomesha watu. Umuhimu wa ilmu. Kwa hivyo pale tunapotafuta ilmu ya dunia, ya akhera iwe zaidi. Leo masuala mengi wanawake wanauliza, mimi period yangu hivi hivi hivi. Wewe umebaligh miaka 20, miaka 30, mpaka leo wauliza tu period yangu hivi hivi. Kwani hauisomi period yako ukaijua inaanza vipi, inakusha vipi? Au kwani imekuja hii, imekuja hii? Kuna ilmu ya fiqh. Tuingie tusome hivi vitu tutaviona. Ilmu ndio chanzo cha mafanikio duniani na akhera. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohimiza akasema, talabul ilmu faridha la kulli muslim wa muslima. Kutafuta ilmu ni faridha, ni lazima, ni wajib kama ilivyokuwa faradhi nyingine, kwa sababu bila ya ilmu sisi tutakoroga mambo. Bila ilmu utakuwa we mjinga. Na ilmu ndogo mbaya, Wazungu wanakuambia little knowledge is very dangerous. Usijisikilizie sikilizie tu kwa watu hivi basi na wewe ukatoa fatawa zako. Soma vizuri uijue dini yako. Qur'ani ilmu yake si kuisoma na kuimaliza. Bado. Allah anasema tadabbur al-ayat, kuzistadi zile aya na tafsiri al-ayat, na kuzifasiri zile aya kwa lugha unayoielewa. Vipi utaifahamu Qur'ani bila kutafuta tafsir, ukaelewa ukaribu wa yale maneno ya Allah? Vipi Qur'ani itatusaidia ikiwa hatuitumii kwenye maisha yetu? Kwa hivyo ilmu ndio chanzo cha kila kitu. Utukufu wa mwanadamu uko kwenye ilmu. Mtu akikuita mjinga amekutukana. Mjinga maanake hajali, hajui. Ndio wale majahili, ukisikia ujahilia ni wakati ilikuwa hakuna ilmu wanafanya. Babu yangu kaabudu sanamu na mimi nitaabudu sanamu. Babu yangu kaabudu ng'ombe na mimi nitaabudu ng'ombe. Babu yangu akivaa hivi na bibi yangu na mimi nitavaa hivi. Tukawa tunafuata blindly, macho tumeyafunga, hatutaki kujua. Na ambapo dunia yote imejaa nuru ya ilmu. Nuru ya ilmu. Uislamu peke yake ni nuru na ilmu na hikma na mapenzi na kila kitu. Kwa hivyo ndio maana akafundisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza akasema, talabul ilmu faridha la kulli muslim wa muslima. Basi je, ni ilmu gani tutakayoitafuta, tutakayoifuata? Mtume sallallahu alaihi wasallam pia wahi wa kwanza aliambiwa soma. Kusoma ni ilmu. Ikiwa hujui kusoma, huna ilmu, hujui kusoma, utasoma nini? Utapewa kitabu hapo, wewe unazungumza Kiswahili, unapewa kitabu cha Kiswahili lakini kukisoma hukijui, maana yake huna ilmu, hujajifundisha kusoma. Unajua Kiarabu, unapewa kitabu cha Kiarabu, kukisoma hujui kwa sababu huna ilmu, hukwenda kuitafuta ilmu. Kwa hivyo ilmu ni nuru. Dunia yote imefunguliwa kwa nuru ya Uislamu na nuru ya Qur'ani na nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaja kwa sababu ya kutufundisha yale aliyofundishwa yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa balagh, balagh, waambie, wafundishe, wasemeshe. Haya ndiyo ambayo na yeye ametufundisha, na sisi tufundishane, tukumbushane. Maana kuna kufundishana ile ilmu mwanzo, halafu haibaki hapo. Utafundishwa mengi lakini utayasahau. Halafu kuna na kukumbushana. Kuna na kukumbushana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa wanatoka yeye na Saidina Abubakar, wanafanya hiyo hijra, wanatoka Makka kwenda Madina, wakawa wanaweka bell, atakayemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam kichwa chake hai hapa atapewa kadha. Ikawa wamezunguka, wamejaa kweli mpaka njia ya Madina, walijua yeye atakimbilia kule. Wanaingia karibu ya Madina, akaja bwana mmoja, wanamjua sana Saidina Abubakar, wa hawamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wengine. Akamsimamisha akamwambia, ya Abubakar, unakwenda wapi? Akaambia, sijui mimi nakwenda wapi. Akaambia, na huyu nani ulifuatana naye? Yakawa shajua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amewekewa wanted. Angalia hikma yake na ukweli wake, mpaka pale Mwenyezi Mungu akampa hikma. Akamjibu yule bwana akamwambia, huyo ananionyesha njia gani nipite. Na hakukosa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kaletwa kwa hiyo kutufundisha, kutuongoza, kutusaidia njia gani tupite. Leo sisi njia gani tunaifuata? Ni ya nani tuliyoyaona muhimu?
Ni yapi tunayoyapenda kwa nafsi zetu ili nafsi ziokoke na moto? Subhanallah. Mapenzi ya Allah yote yako kwa waja wake wenye kutaka ilmu, waja wema. Ili upate hikma, upate utukufu, upate hishma, lazima uwe na ilmu. Ukiwa na ilmu utafuata njia ulioambiwa, hautakwenda huku wala huku, na utaanguka kwenye mushkila, utaanguka kwenye mitihani, utaanguka kwenye maasia. Lakini kwa sababu una ilmu, haraka utafahamu kuna kitu kinaitwa tauba. Utatubu. Unajua dhambi zile hakuna mwenye raba ya kufuta isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hautamkimbilia mtu, nifutie dhambi zangu kama wenzetu wanavyofanya. Hautakwenda kwa mtu akamwambia, mimi nimekosa hivi, iko tauba. Lakini wewe ulisoma kuwa Allah anasema ninawapenda wenye kutubu. Ulitafuta ilmu. Moja kwa moja utatubu mwenyewe peke yako ndani ya chumba, wewe na Mola wako, kwa sababu dhambi ni dhambi yako. Unapomkosea mwenzako mnakosana, ukiwa una ilmu utajua kuwa kuna kitu kuombana msamaha. Dhambi ile, ubaya ule, dhulma ile, sikumfanyia Allah lakini nimemfanyia mwenzako, utakwenda kumuomba samahani. Lakini ikiwa huna ilmu utasema ni sikusamehe fi dunya la akhira. Kuna watu wamekaa miaka 20, 30 waseme, mpaka wengine washatangulia mbele ya haki, waliobakia labda wanajuta, lakini majuto ni mjukuu, ifanye nini? Tukiwa na ilmu ya kumuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kumuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabu alizopata ajili ya dini hii kuipigania, basi tungeliufahamu Uislamu na maneno ya Allah vizuri, tena tukafuata njia aliyotuambia. Lakini tunamjua Allah, lazima tumfahamu, tufahamu maneno yake, amri zake, makatazo yake. Tunamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunampenda, lakini lazima tupende masomo yake aliyotusomesha, tuyafuate. Basi pale tutaijua njia ni njia gani ya kupita na njia gani ya kuiacha. Utakuwa wewe ni mja bora uliheshimika. Uislamu ukitaka umaarufu usiutafute, kaa karibu ya Allah. Ukitaka mali kaa karibu ya Allah. Ukitaka mapenzi ya watu pia kaa karibu na Allah, yote utayapata. Nasema njia ambayo tunaiomba mara 17, usisahau mpenzi ukafikiri waomba njia ya kule juu na hapa ukapita njia nyingine nyingine, vichochoro hivi vichochoro hivi, sijui unapanda mlima huu unashuka mlima huu, unaingia bonde hili unatoka bonde lile. No, hapa lazima tutembee kwenye njia iliyonyoka. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema aljanna huna, pepo iko hapa hapa duniani. Yani alokuwa hakuingia janna ya hapa asitaraji kama ataingia janna nyingine. Iko wapi ya Rasulullah janna ya hapa? Ni kufuata siratul mustaqim. Siratul mustaqim ni kufanya leo mazuri. Na we binadamu nasema uko dhaifu, tuko dhaifu sana. Bila ya kukaa karibu ya Alqawi hatupati nguvu, bila ya kukaa karibu na Allah hatupati rehma zake. Kwa hivyo lazima tujue njia tunayoiomba tuianzie hapa duniani. Unataka kusafiri kwenda mahala, wewe ukikaa nyumbani kwako utakuwa pale pale umekaa tu, lakini ukianza kufunga safari ukaelekea ile barabara, ndipo utakapofika mwisho kwa kule unakokwenda. Basi hii njia duniani kwanza, tena inatuelekeza huko kunakoelekea mbele, tuingie Jannatul Firdaus inshallah ya Rabbi. Basi njia gani tunaifuata leo? Leo kila kitu tunafanya na kufuata, tunasema Islami, hata haram Islami, laana zote Islami, bid'a zote Islami. Kwani tufanya nini? Si tumsifu Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, lakini na mnayoyafanya mengine. Shirki zimekuwa Islami, dhulma zimekuwa Islami. Ya Allah, Uislamu huu ulikuja lini? Ulikuja na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna vitu katuzuia tusifanye ambavyo ni laana, na wanawake hasa tunavijua, na hata wanaume wasijishabihishe na wanawake.
Lakini leo anafanya nakwambia Islami. Mtu anakwambia mimi napaka rangi za kucha alafu natawadha, vipi udhu wangu? Nikamwambia mama, katafute ilmu usome. Ukisoma mwenyewe hautasahau, lakini mimi nikikwambia kila siku utasahau. Vipi rangi ya kucha iwe halali kwa kusalia na haishiki udhu? Ile ni plastic, maji yana repel, yanaruka, hayashiki. Chukua plastic glass itie maji, utaona hayakai. Lakini chukua karatasi uitie maji, maji yote yataingia ndani ya karatasi, yatasoka. Iblisi tunajua ni adui yetu, basi yeye ana njia zake nyingi sana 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 sana, Iblisi anazo. Saa nyingine atakulekeza kwenye kheri pia, nenda kule kajenge msikiti. Utajenga msikiti, ukisha atakwambia basi si ujifaharishe, uambie wewe ndio ulijenga kwa pesa zako, hukufanya donations. Unalea mayatima, anakwambia nenda wale mayatima wale utapata pepo. Amekupeleka njia nzuri, lakini kule mbele ukishafanya atakwambia basi mbona sikukusikia ukiwaambia watu kama mayatima hawa walea wewe. Amali unazozifanya zako mwenyewe binafsi zifiche. Ndipo pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaka yako special yako mwenyewe itoe kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto upate habari. Si kwa masala ya mkono, ni masala ya kuwa mimi personal sadaka zangu nazitoa, sina haja kuzitangaza. Lakini kuna sadaka za kutangazwa zile okay, lakini Iblisi anakupeleka zile za peke yako, halafu anakuambia basi waambie ni wewe, watangazie wote, waambie ni mimi. Habaan manthura, ria. Kwa hivyo ana njia nyingi, maana aliapa mimi nitawapoteza kwa kila njia, kila njia, kwenye mali, kwenye watoto, kwenye nafsi zao, kwenye nini, kila mahali anatuingilia. Lakini Mwenyezi Mungu atatuhifadhi, maana yake asema illa ye mwenyewe pia akasema illa ibadika mukhlasin, wenye ikhlas. Ikhlas ni usafi wa amal, ikhlas ni usafi wa nia, ikhlas ni usafi wa maisha. Mwenyezi Mungu atujalie minhum ya Rabbi. Hatuwezi kuifuata njia aliyotuelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka tumfahamu kwanza, tumwelewe, tuyajue majina yake na sifa zake, na si tuchukue hizo sifa tuzitumie, tuifasiri Qur'ani, tuifahamu kwa kuisoma. Kama wewe hufahamu lugha, na hakuna anayefahamu moja kwa moja lugha ya Qur'ani wala mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka tumfahamu mwendo wake, maisha yake. Alikuwa akitupenda kabla hatujaja, anatupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, anajisifu kwa masahaba, mpaka masahaba akamwambia, kwani sisi si ahbabi wako, si wapenzi wako? Asema nyinyi ni ashabi, sisi wale ni wapenzi, ahbabi, lakini nyinyi ashabi muko na mimi, lakini wale wapenzi ahbabi. Leo vipi sisi mapenzi yetu na huku tumeshikilia yale yametukataza. Ukienda shule ukaambiwa leo sasa hivi tunafanya geography, wewe ukatoa kitabu cha history, itakuwa vipi mambo? Si utafukuzwa klasini. Lakini ya dini tunayachezea, wallahi alazim. Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi, subhanallah. Lazima tumuelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake, tujue mwendo wake ulikuwa ni mwendo gani. Alikuwa ni Qur'ani inayotembea, alikuwa Qur'ani inayoishi, na sisi Qur'ani ni ile ile, na tabia za Qur'ani ni zile zile zimo ndani, na njia kwenye Qur'ani ni hiyo moja. Maana Allah anatuambia hii njia yangu ifuateni, na hizi za Ibilisi ziacheni. Khutuwati shaitan, zile hatua zake na mambo yake tusiyafuate. Kisha tunamlaumu, ni Ibilisi huyo, ni Ibilisi huyo. Tulimuona, ukimwona hautamsogelea. Wewe leo unawakimbia binadamu wenzako waliokuwa wazuri, mashallah, wameumbwa, lakini kitu kidogo mmekosana unamkimbia. Leo ungemuona Ibilisi alivyo, ndio ungesimama naye ukamsikiliza, anakutuma wapi, anakupeleka wapi. La, tusimlani tu, na huku mambo yake tunayafanya. Anacheka, anafurahi. Njia gani tunaifuata leo? Jiulize kabla hujachelewa, ndugu mpenzi, maana kila mmoja ana njia yake anayofuata, ana maisha yake anayoyapenda, anayoyafanya yaliyokuwa muhimu. Hal ni wale tunaochanga changa mema na maovu, mazuri na mabaya, hasanat na sayiat, Anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala hatapima mizigo yetu yaumul qiyama, kwa sababu tulichanga changa mabaya na mazuri. Ndugu mpenzi, nguo za taka hutii ndani ya kabati ukaziweka, ama nguo zote zitanuka. Chakula kilichooza hukichangi na cha leo, wali umeoza, mchuzi umeoza, na leo unapika mwingine ukatia mulo ukasema naongezea upate kuwa mwingi, utaoza wote, hakuna atakayekula, itabidi tumwage tu. Lakini tunachanga thawabu na dhambi, mema na maovu, mazuri na mabaya, ya Allah, bid'a na sunna, ya Rabbi, laana na lokuwa sio laana yote ya mimi nitaka nipendeze, mimi nitaka niwe mzuri. Kila kitu plastiki tunabandika, kope plastiki, nyusi plastiki, midomo plastiki, mwili plastiki, huku kuna katwa, huku kunaongezwa. What is this ya jamani? Mwanamke, ulikuja na umbo lako zuri, ulikuja ni mzuri, umeumbwa ahsan taqwim. Nani alokuumba? Si mamako, si babako kama alikosea, si mchina kama alikosea mixture ya ile mambo yake, la. Ahsan taqwim ni Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba huyu mja, halafu akamkirimu. Walakad karramna bani adam, tumemkirimu huyu binadamu, tumemkirimu kuliko chochote tulichokiumba, kuliko malaika. Malaika hawasali, sisi tukasali, tukazidi kupata daraja. Malaika hawafungi, malaika hawasomi Qur'ani, malaika wanafanya tasabih, malaika wanatuombea sisi dua, malaika hawavunji amri ya Allah, kila wanaloambiwa fanya wanafanya. Lakini sisi tukapewa mengi mazuri na bado tukajibadili, ukahisi wewe umedhulumiwa. Tunazidhulumu nafsi zetu, ndugu wapenzi. Leo tunaziua nafsi, tunazifanya alqalbi almayit, nafsi iliyokufa, na mwenye nafsi anakwenda mbio dunia nzima kwa kufuata yasiyokuwa ya dini yetu. Tunakwenda mabio, tunafanya hivi, tunafanya uonekane wewe you are the best. Best in what? Tujiulize. Ukisema mimi I'm the best, best in what? Best kwenye nini? Mzuri kwenye nini? Sio uzuri wa sura. Allah anasema sitizami sura zenu. Mimi ndio nimeziumba mwenye hizo sura, kwa nini nizitizame? Natizama kulub zenu, nyoyo zenu na imani zenu na amali zenu, ndo nazitizama. Kwa hivyo ikiwa twajua Allah anatizama amali zetu, sasa kwa nini tunazifuata amali za wengine tunazifanya? Hatuna tofauti sisi na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kujishabihisha na watu na yeye anakuwa katika wale watu. Sasa tujiulize, twajishabihisha na nani? Maana saa nyingine wale wanafanya mambo yaliyokuwa mafrudhi sisi tuyafanye Waislamu mazuri, imani yao nzuri, ni tauhid hawana. Sisi wenye tauhid mushkila, tukaanguka kwenye mabaya yao. Kufuata njia ya ukweli ni mtihani mkubwa, ndugu wapenzi, maana kila kitu mtihani. Kuswali ni mtihani, kufunga ni mtihani, kulala mtihani, kupika mtihani, kuvaa mtihani. Kila kitu unachokijua kinakupitia maishani mwako ni mtihani. Yama utapasi ama utafeli. Tunataka vipi? Ni ilmu. Tutafute ilmu, mimi napitia yanayopitia, vipi niwe? Nini nifanye? Wapi nikimbilie? Njia gani niende nipate msaada? Unakimbia kwa mganga, mganga mwenyewe hahehohe, hawashi hazime. Ye mwenyewe hajijua, anakaa kijumba cha udongo. Wafikiria hata wewe unakaa nyumba nzuri, siku moja akwambia nipe nyumba yako, utampa? Humpi. Sasa angejitengezea maisha yake yakawa mazuri kuliko yako, kama yeye anajua. La. Mifano ndani ya Qur'ani tunayo wapenzi, ndio tuisome Qur'ani kwa kuifahamu. Allah anasema ingekuwa hao majini, maana hakuna mganga asotumia jini. Ingekuwa hao majini wa Nabii Suleiman walikuwa wanajua al-ghaib, wasingekaa kwenye adhabu ya Suleiman anawatuma. Nabii Suleiman alikuwa watumwa zake ni majini. Wanaadhibika, wanainama wakiinuka, wanafanya kazi, na kumbe Nabii Suleiman kakaa juu ya kiti ameshakufa. Lakini Mwenyezi Mungu akataka kuwajulisha kuwa nyinyi hamuna ilmu al-ghaib, hamujui siri, siri ni yangu, huyo washakufa hapo. Akawatuma ruma wale mchwa, wakaja wakaila fimbo yake. Mwili wa binadamu mzito, fimbo si nzito, na fimbo chini nusu ishaliwa na wadudu.
Imekuwa nini? Bua bua basi. Akaanguka, wakasema ya Allah, tungejua tusingekuwa kwenye adhabu muda wote huu. Leo wewe unatoka unakwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ya ama upate daraja ya ama umdhuru mtu, alafu unamwamini mganga, unaamini mashetani. Mashetani wenyewe walivyoisikia Qur'ani walitetemeka nyoyo zao, wakarudi kwa watu wao, wakaambia leo tumesikia maneno ya ajabu, leo tumekiona kitabu cha ajabu. Sisi ajabu yetu ipi kwenye Qur'ani? Kuisoma hatuisomi na tukisoma hatuifuati. Kwa hivyo mtihani, lakini tukae karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atatusaidia, tutapata nguvu na nusra kama waja wake wema alivyowanusuru. Na mengi manabii walipitia mitihani wote, ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibtilaat zimeanza kwa manabii, thumma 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 mpaka zikifika kwetu wala shay, ni mitihani mepesi midogo, na sisi tunalia tunalalamika. Kwa hivyo wote walipewa mitihani, lakini walikimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawanusuru, akawahifadhi, wakawajibu dua zao walizoomba. Fastajabna lahum, na anasema hata waja wangu wema nitawajibu, nitawanusuru, nitawaokoa, nitawasaidia. Lakini tuko wapi? Njia gani tunatembea, ndugu wapenzi? Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya Rabbi, kusikia twasikia sana, kusoma tumesoma sana, kuambiana tunaambiana sana, mawaidha yako mengi mengi sana online ukiingia, na kila shekhe anazungumza maneno ya haki, lakini kuyafanyia kazi ndio kazi kubwa na ndio mtihani mkubwa. Kwa hivyo tuchukue ilmu kwa wenzetu, lakini tuifanyie kazi na tutembee kwenye barabara aliyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutakia, barabara iliyokuwa njema, barabara iliyokuwa nzuri insha Allah. Wote ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.